PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Unaweza ukawa kwenye mapenzi na yakakupa huzuni na ukajuta kwa nini uliingia kwenye mapenzi. Ebana, Tanasha Donna na Diamond Platnumz, inasemekana kwamba penzi lao limekatika kati kati, lakini wengi wanajiuliza sana kwa sababu siku chache zilizopita Tanasha Donna na Diamond Platnumz walitoa ngoma yao ya Gere, na ngoma hii ilifanya vizuri sana na mashabiki wengi sana wa Tanasha Donna walimsifu sana Tanasha na kumwambia kwamba bwana, ngoma hii imefanya vizuri sana na ilipokelewa vizuri sana. Lakini pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz nao walimpongeza na kumpa pongezi nyingi sana kwamba ngoma hii ya Gere imekuja kwa wakati ule ule ambao wa Tanzania tulikuwa tutegemei kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz wanatoa ngoma kali kama hii, au sio? Lakini tumeona Zari the Boss Lady ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba siku zote kwenye maisha kuna watu hasi, lakini pia kwenye maisha kuna watu chanya. Naye Mange Kimambi amejaribu kuzungumza kidogo kwenye ukurasa wake wa Instagram akimjaribu kumchambua chambua Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye anakuwa hayupo makini hasa pale ambapo anakuwa kwenye mahusiano na warembo kibao. Na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameshabahatika kumpata mtoto mmoja kwa Tanasha Donna. Wahenga walisema ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji.
Wewe au shabiki mpira kabisa?
Shabiki timu yoyote ile kuhusu duniani hapa.
Au shabiki?
Kwa sababu siwezi nikashabikia mpira wakati ile dimbwi mnaliona hapo. Sasa nitashabikiaje mpira wakati ndo kama hivyo?
Lakini unajua tena mechi na madimbwi ni vitu viwili tofauti kidogo.
Sasa mechi kama mechi na maana
Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde.
PTV Tanzania.
Wazazi au baba kuamua kushiriki tendo la ndoa na binti yake aliyemzaa kabisa.
Ah, shwari, mambo yanaendaje?
Bwana, kama kawaida mzee, naona umechili maeneo haya.
Ya, tumetulia maskani hapa tunapiga gahawa, ni unajua si watu wa pwani bwana. Na bila kupata gahawa maisha yaendi.
Nilipofika hapa nikaona huyu jamaa mbona kama kafanana na Likirozi hivi.
Uchebe, nauza alkasusi mujarab.
Sawa sawa. Bwana, kwanza tukufahamu unaitwa nani na uko maeneo gani?
Mimi naitwa Hamis Mwema, ni sound engineer.
Sawa sawa.
Ya, naishi Mtoni, niko Mtoni kwa Kindande hapa, maskani yetu kama ulivyotukuta hapa. Yeah.
Bwana, leo PTV Tanzania tukasema ngoja tunyanyue miguu tufike maeneo haya kwa sababu kumekuwa na vitendo mzazi anaamua kushiriki tendo la ndoa na binti yake aliyomzaa. Sasa wewe ni kijana, labda nini maoni yako kuhusiana na vitendo hivi ambavyo wazazi wanaamua kuvifanya?
Da, mtihani. Bwana, kwanza mimi kama mimi najiongelea. Kwanza hilo hayo matukio sijui niseme nini, sijui ni laana au ni nini. Kwa sababu kinachonishangaza zaidi wanaofanya matukio, nazungumzia watu wa age, yani watu waliozaliwa 70 kwenda juu. Mimi nilikuwa yani niliona at least hayo mambo angeyafanya kizazi chetu sisi, nazungumzia 80 kuja juu. Unajua da huwa watoto wa saizi watoto. Ila sasa watu kabisa wanajua maadili. Umeelewa? Watu wazima kabisa, nazungumzia mtu wa miaka 60 70 na kuendelea. Alafu anafanya upuuzi kama huo. Mimi nahisi ni laana. Nahisi ni laana. Alafu mara nyingi sana watu wanaopenda kufanya hivyo vitu ukichukulia ukichunguza kiundani zaidi, moja kwa moja narudi kwenye imani za kishirikina. Mimi sidhani kama mtu una akili zako timamu unaweza kutembea na mtoto wako wa kumzaa. Sidhani, yani kama una akili timamu kabisa, eti wewe una akili timamu kabisa umekamilika unatembea na mtoto wako wa kumzaa.
Lakini wengine wanasema mtu unatamani tu kwa sababu unakuta binti yako amevaa nguo kweli, akipita hivi unasikia moyo umelipuka, kama umedumbukia tumboni vile.
Hapana, kitu kama hicho huwezi. Unajua mtoto wako wa kumzaa ni sawa na mamako mzazi. Ina maana ukimtamani mtoto wako kumzaa sawa sawa umemtamani mama yako mzazi. Sidhani kama mama yako mzazi hata kama ana shape vipi, anaweza akapita pale tunamwangalia kabisa, unakuwa in deeply kabisa eti si unamtamani mama yako, hamna kitu kama hicho hakiwezekani. Sasa ina maana ukishamtamani mtoto wako, ina maana ni mama yako unaweza ukamtamani. Yaani kitu ambacho hakipo, kitu ambacho hakipo yani kwa binadamu anayekamilika. Huwezi kuwa na matamanio unamtamani mtoto wako kumzaa au mama yako mzazi. Kitu ambacho
Issue za mavazi kwamba mabinti wenyewe sasa hivi mabinti wanavaa nguo za matamanio, ndio maana matukio haya yamekuwa hayaishi kwenye jamii yetu. Hili labda ulikuwa na lipi la kuzungumza?
Hiyo ndiyo Wanasema mambo, lakini mimi si support sana kwa sababu hata ukiangalia juzi yule jamaa wa Kenya, yule video zake zimevuja sana, anafanya mapenzi na mtoto wake wa kumzaa. Ni mtu tu anakaa vijijini huko Kenya ndani ndani huko. Amna sijui wanavaa mavitenge, wanavaa makanga, amna sijui tight, amna sijui vijinzi vya kubana, amna nini, amna nini. Na kamtamani katembea naye. Kwa mavazi mimi siungi mkono kama mavazi ndo anachangia eti wewe umtamani mtu sijui umuone umtamani ufanye naye mapenzi. Hapana, akili yako tu. Akili yako tu. Kwa sababu hivyo vitu hata ukifuatilia nakwambia tukio la Kenya, yule binti maskini ya Mungu anavaa tu mavazi, magauni marefu, vitenge nini, na jamaa akamtamani akafanya naye mapenzi.
Watu wengine wanasema labda malezi. Malezi unakuta labda wazazi wengine siku hizi unakuta yuko Bennett sana na mtoto wake wa kike kuliko mtoto wake wa kiume. Yaani babu unakuwa na urafiki sana na mtoto wako wa kike kuliko mtoto wako wa kiume. Ndio maana haya mambo yanatokea. Hili vipi?
Sio kweli. Mimi hilo swala hamna. Mifano tunayo mingi sana nje ya nchi na ndani ya nchi. Hata mimi mwenyewe nampenda sana mtoto wangu wa kike. Na yeye ananipenda sana mtoto wangu wa kike kuliko hata mtoto wa kiume. Na hata yule marehemu Kobe Bryant alokufa juzi, mpaka mauti ukamkuta na mtoto wake kwenye helicopter anaenda kwenye mazoezi ya basketball. Alikuwa mtoto ambaye anampenda sana yani. Umeelewa? Anatoka naye out nyingi kuliko hata mama yake mzazi. Ni mtoto ambaye alikuwa naye hivi. Ila afanyi hivyo vitendo. Tunaona hata kina Jay-Z watoto wao wa kike wanatembea na Chris Brown alizaa na mtu akagombana naye mtoto wake akamlea yeye, alikuwa anamlea Chris Brown mpaka anakuwa mtoto wake, na hujasikia anafanya upumbavu kama huo. Kwa hiyo sio kwamba ukaribu eti na mapenzi na mtoto wako wa kike ndio unakupelekea kufanya hivyo vitu. Amna, akili tu ya mtu na upumbavu wa mtu. Nategemea unakupelekea mpaka unafanya upuuzi kama huo. Yeah.
Imani, wanasema imani za kishirikina, mtu anaamua kwenda kwa mganga, bwana masharti yako hivi na hivi. Sasa je, uko tayari kwenda kushiriki tendo la ndoa na binti yako?
Da, hiyo ka. Yeah, watu wasiokuwa watu wenye akili za kushikiliwa. Mara nyingi unajua hata ubakaji. Hata ubakaji. Mimi nilibahatika kufanya documentary ya Haki Elimu. Nafanya miaka yote. Tunatembea vijijini tunachukua maoni mbalimbali. Asilimia kubwa watu wanaofanya vitendo vile vya ubakaji, asilimia kubwa yani ni imani za kishirikina. Yaani asilimia kubwa sana ni imani za kishirikina. Sasa wewe kama wewe una akili zako timamu, tunaenda eti kwa mganga sijui na nini, anakuambia nenda sijui kabake, ukishabaka unaenda kamrawiti sijui mtoto mwenye miaka mingapi, utapata hela sijui utapata nini, na wewe kwa akili zako unatoka unaenda kufanya vitu kama vile. Mimi kama mimi, I say vitu kama hivyo, yani siwezi. Na mtu anaofanya hivyo mimi wachukue wachunguze sana, wapime akili, wanaweza wakawa hawana akili timamu.
Wadhani ujasiri wanaopata wapi? Kwa sababu unapokuwa upo juu sasa ya binti yako, unafanya vitendo vyote. Kuna mchungaji mmoja mimi niliongea naye juzi, anasema bwana baba, upo juu ya binti yako, unapiga cha kwanza, cha pili, cha tatu, bado tu unaona kwamba mzuka unazidi kupanda.
Kwanza mimi naweza nikasema, naweza kutumia lugha kidogo, hata ume wangu unaweza usisimame kwa mtoto wangu wa kumzaa. Yaani hata ume wangu yani hauwezi kusimama serious. Yaani naona kama nalala na mamangu mzazi. Kwa hiyo mami sijui anakuwa amelewa au kula tungi. Maana mtu ukinywa ukishakuwa kula na tungi unafanya maamuzi mengine unaweza ukafanya afu baadaye unakuja unayajutia. Kwa maamuzi uliyofanya sio sahihi. Kwa sababu mtu huwezi kuwa na ujasiri kama huo. Ndio maana nasema tamaa zao za kuwa za kupata mafanikio kwa haraka, umeelewa eh? Ya inawapelekea mpaka mtu anaenda, mtu unaona kalala sana msoto, kasota sana, kaenda ikachanganyikiwa, kapagawa. Wengine walikuwa na hela sana afu hela zimekimbia zimeisha. Mtu kama huyo yani ogopa sana. Kitu chochote anachopewa ushauri na mganga anaweza kwenda kukifanya, hata mamake mzazi anaweza kwenda kumuua. Mara nyingi ndio wanakuaga tu kama wanafanya matendo kama hayo. Wanaenda kule, hata akiambiwa bana nenda kamuue mtoto wako vale, anaenda anamuua. Au nenda sijui kafanye kitu gani, anaenda afanya. Kwa mara nyingi ndio wanakuwa vile, yani watu ambao tayari washaathirika kisaikolojia, ila mtu ambaye uko timilifu kabisa huwezi kufanya upuuzi. Ya hususan kwa sisi. Ndio maana niliongea mara ya kwanza, mimi nashangaa sana hivi vitendo. Unajua ukifuatilia, yani wanaofanya hivyo vitendo, yani watu wa kuanzia miaka, watu waliozaliwa miaka 70, miaka 70 kuja juu, yani 60 70 kuja juu. Hata ukifuatilia yule mzee wa Kenya ni mtu mzima unajua. Nazungumzia 45 kwenda juu. Umeelewa eh? Hata huyo wa Ilala huyu naye ni mtu mzima ujue. Sasa mimi nashangaa mambo kama hayo ungefanya labda ungefanya watoto wa 80 au kina sisi vijana bwana, vijana. Ila watu wazima wanafanya vile vitu unajua. Mimi ndo nashangaa kitu kama hicho si inakuaje sio.
PTVTanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.